Kwenye kiti na kumshangilia Mungu. Mnatakiwa muwe huru. Hapa sio kituo cha polisi, tuko mbele za Bwana. Kwa kadri unavyojisikia uchangamkie hivyo hivyo. Inasema hivi, inasema hivi, mwambie huyo unatakiwa asikie unabii wa pili, huyo mwambie tulia. Tegeni sikio enyi watu wangu, mje kwangu. Mungu anasema tena, tegeni sikio mje kwangu. Msiandike sasa, akili zenu nataka zipokee. Unabii unapokea roho kwa roho. Baadaye nitatoa hiyo neno mstari. Tegeni sikio, shika sikio. Mwambie mwenzako, tega sikio. Mkaribie Bwana. Nisikilizeni ili mpate kuishi. Nisikilizeni ili mpate kuishi. Mungu anasema tuko busy sana. Mungu anasema hivi, nisikilizeni ili mpate kuishi. Ukimsikiliza Bwana atakupa maarifa namna ya kuishi. Na msikilize Mungu kwenye neno lake. Msikilize Mungu kwenye ndoto zake za kimungu. Msikilize Mungu kwenye maono yake ya kimungu. Msikilize Mungu kwa sauti ndogo anayosema nayo ndani ya moyo wako. Msikilize Mungu enyi vijana kwa njia ya wazazi wenu. Msikilizeni Mungu enyi wana karismatiki hapa kwa kuwatii viongozi wenu wa kiroho. Maparoko na wengine, wasikilizeni viongozi wa jumuiya, hata kama unajua kuliko yeye, sikiliza. Sikilizeni, kazi ni kwenu. Umeajiriwa na bosi, msikilize. Wengine mjapata cheo miaka 10, mshahara ule ule, usikilizi. Una moyo wa unyenyekevu. Wenye heri wenye wanyenyekevu, maana watairithi nchi. Nami nitawafanya nanyi agano la milele, nitawapeni fadhili nilizomwaminisha Daudi. Mungu anataka arenew agano alilolizungumza milele leo, sasa hivi, jioni hii, ambalo alimwambia Daudi, ambalo alimwambia Daudi. Hilo agano ndilo nataka nilisome. Mungu anazungumza na sisi leo kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa. Mko tayari kusikiliza? Simameni wote, simameni. Sio kwa wale wagonjwa. Tayarisha. Leo ni sisi tu. Yeye ainuliwe.
Amen.
Anasema hivi, hilo ni la kwako, ulidake hata kama hulikubali. Mungu anakuambia hivi, mimi nilimfanya kiongozi na kamanda wa mataifa ili yeye anishuhudie kwa watu wa mataifa. Kuanzia sasa Mungu anakufanya wewe ni kiongozi wa mataifa.
Atakujia ili uzungumze habari za Yesu Kristo.
Ila wewe mimi nipungue, ila wewe Yesu.
Kwa hekima ya Mungu hapa Emmaus, kuanzia leo wala hatuweki matangazo, watu watakuja Emmaus kukutana na Mungu wa mataifa.
Amen. Ila wewe mimi nipungue, ila wewe Yesu.
Na muelewe zaidi, watu wa mataifa wanapokwenda kumuona Yesu wanakwenda na dhahabu na manemane na zawadi, wanamletea mfalme.
Amen. Ila wewe mimi nipungue, ila wewe Yesu. Mimi nipungue, ila wewe.
Na ninyi wengine mlikuwa hamji Emmaus, mnaogopa mkaambiwa michango. Kwa taarifa yenu, Mungu ameshatayarisha watu wa mataifa wataleta fedha za kujenga hapa wote.
Amen. Ila wewe Baba, mimi nipungue, ila wewe.
Hii mstari, kila mtu atoke kwenye kiti chake na mshangilie Mungu na mpigie vigelegele anavyoweza. Na vijana mtakimbia kuzunguka huu uwanja, kwa sababu mambo yanayozungumziwa ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wajukuu wenu. Mnanisikia? Sasa ulikamata na akili yako ibadilike kuanzia leo. Mwambie mwenzako akili yako ibadilike. Sasa anasema sasa nitasubiri mpaka nimalize sentensi hizi. Sasa na hii sio kwa Emmaus peke yake, na nyumbani kwako. Na ukitoka hapa ukienda kule ulikozaliwa, ninyi mliotelekeza wazazi wenu, jambo hili litakufuata, litakufuata, unabii utakufuata. Kumbe upo bwana, njoo bwana, njoo bwana tafadhali. Haya, mko tayari? Udake huu nabii, na ukienda nao huko, ukaufanyie kazi, ukaufikirie, usome, uzungushe, uingie ndani, uandike na maneno, ubandike ukutani, utafakari asubuhi na mchana, asubuhi na mchana. Sasa utaenda mataifa usiyajua, watu wa mataifa yasiyokutambua watakuja mbio kwa sababu yangu mimi Mwenyezi Mungu wako, kwa sababu yangu mimi Mtakatifu wa Israeli niliyekufanya ukumbuke, niliyekufanya ukumbuke.
Yeah. Ah. Ah, yeah. Yeah. Mataifa yatakufuata, mataifa yatakufuata, mataifa yatakufuata, mataifa yatakufuata. You are not ordinary. You are not ordinary. You are going to change this world. You are going to change this world. You are going to dominate this world. You are going to change this world. Rekatakataka. Rakatakatakata. Reketeketeketeke. Ay, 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 ay. Eh. Ah. Ah. Waliokusarau, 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 waliokusarau watashangaa, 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 watashangaa. Waliokuona sio kitu, waliokuona sio kitu, waliokuona sio kitu. Inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imekujia, nuru ya Bwana imekujia. Mataifa watatoka kila mahali kukujia wewe, watakujia wewe.
Raboshanda rabababa, Ramashanda rabosanda, Ramashanda rabasanda. Endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri. Ramashanda rabo, Ramashanda. Wewe sio mtu wa kawaida tena, wewe sio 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 wa kawaida tena.
Naomba ni ya mwisho hii. Vijana wote mliopo hapa, njoni hapa mbele haraka. Vijana, vijana. Mungu anasema nataka kurekebisha akili zenu, fikra zenu ziko fixed. Anatia akili mpya, the mind of Christ. Vijana njoni haraka.